Mambo, umependeza sana.
Poa.
Sana. Unaitwa nani?
Naitwa Silela.
Unakalia wapi Silela?
Nakaa mtaa nyuma tu hapo kwa mzee Msisili.
Okay, kwa mzee Msisili. Ah, dada mimi nimetokea kupenda sana.
Asante.
Lakini sio mimi, ni rafiki yangu. Mimi naitwa Kiondo. Nakalia Oysterbay hapo. Uwanja Don Bosco mpira kwa mbele yake kidogo. Aisee, kuna mshikaji mmoja ana hela sana. Samani lakini mimi mtu wa mademu, yani natafuta mademu afu na matajiri wengi sana. Yani na matajiri wengi sana na natoa sana pesa yani.
Basi sawa, asante.
Sio asante, vipi upo tayari? Kwa shepu yako uliokuwa nayo Silela, achomoi. Yaani achomoi yule jamaa.
Huko sasa.
Sasampa. Sana nakupataje Silela?
Ah.
Hapo na simu?
Kwa sababu sina simu, kwa sababu nimeacha nyumbani ina hitilafu kidogo. Ila nakaa hapo nyuma mtaa wa mzee Msisili. Ukija tu kiulizia Silela.
Usiniangushe rafiki yangu.
Hamna shida. Kwenye sasa tena kuna mtu anaangusha.
Wacha Silela.
Mjini pesa.
Hatari. Macho yako tu Silela. Umeumbika na hicho kipindi chako na hizo eleni jamaa pindui. Silela. Haya bwana, tuonana basi.
Haya poa.
Hatari. Mungu wangu.
Yaani unajua nini shoga yangu? Yaani mtoto sijielewelewi.
Unaumwa.
Nyuma wapi? Mimba sio mimba, yaani najiona ovyo ovyo. Yaani sijui. Hata sijui nikwambiaje. Ndio hivyo mimi sielewelewi mwenzio.
Kwa hiyo na mimi
Kama unavyoona.
na maisha magumu hasa atakuzae.
Nataka nimkomoe bwana mie.
Umkomoe bwana eh.
Yaani ni mcheke acheke yaani.
Haya.
Kwani hujui kama kipata mimi bwana nakupenda zaidi au?
Kumbe.
Yaani kolele ile shoga yangu.
Mambo zenu?
Poa, shikamoo.
Poa, shikamoo.
Ah, shikamoo mnanyima nini watoto wazuri kama nyinyi?
Wana tukuge nini?
Hizi mvi za ukoo tu.
Ehe, kwa hiyo
Hii kweli Bagamoyo. Bagamoyo kuna watoto wakali sana. Sasa hivi Dar es Salaam hakuna kitu. Ngoma hapa hapa Bagamoyo. Kama kuuliza unaitwa nani?
Mimi au? Mimi naitwa Sasha.
Shasha. Unaitwa Shasha. Shasha uongo zani. Imetulia na uko pia hatari. Na bibi yako?
Naitwa Hafsa.
Ah, Hafsa mzuri. Utafikiri malaika unaongea. Unaitwa nani Hafsa? Hafsa, mimi dalali wanawake. Namna sio nijua. Dar es Salaam sijui Oysterbay, Masaki, Kinondoni, hamna sio nijua kama mimi naitwa Kiondo dalali wa wanawake. Watoto wazuri wananifahamu wote Dar es Salaam. Sasa nimeingia Bagamoyo nataka niue kabisa. Hafsa, na maongezi na wewe lakini sio hapa, naomba tusogee pembeni kidogo. Sasha, poa nitakutafuta basi na wewe. Hafsa, mimi ongozani, mimi ndugu yangu. Hafsa, nakutoka rafiki yako Shasha. Tuongee biashara. Mimi ni dalali wanawake. Namna sio nijua. Dar es Salaam sijui Masaki sijui. Sasa hivi nimeingia mji wa Bagamoyo kwa sababu Bagamoyo kuna watoto wabichi kama nyinyi.
Ah, tena kwenye point.
Ah, na mshikaji wangu mmoja hivi. Ana sasampa nyingi sana. Hatari huyo jamaa. Hafsa, niambie unataka shilingi ngapi labda?
Ukiniangalia mimi natumia shilingi ngapi?
Ah, sio mbaya hata nikimwambia 200,000 au 300,000.
Ah ah.
Sio mbaya.
Tufanye 500,000.
500,000. Ah, lakini kwa mtoto kama wewe Hafsa, mimi najua huwezi kuchomoa. Sawa eh?
Ndio.
Ah, hatari. Hem, basi geuka nyuma basi hata niko. Ah. Hafsa, sasa mshikaji achomoi. Twenzetu basi. Basi rafiki yako. Na usijali.
Uswahilini kwetu jua linawaka, moyo wangu nalia, machozi yanataka, kila kona maneno yananchoma moyo, wananiita
Kiondo longa miangu.
Heshima yako.
Ah, heshima yangu safi tu, sijui wewe.
Mambo vipi?
Mambo poa. Karibu.
Bosi. Tajiri.
Eh?
Hatari. Hatari tajiri. Nimeua kila kitu. Nasemaje hapo?
Kiondo. Hivi rafiki yangu wewe, kwa nini rafiki yangu unafanya hivyo? Sababu mimi sijui lolote. Sijui hata nimtongoze vipi. Sijui hata nifanye nini yani pale sasa.
Bosi, mimi nishamalizana naye huyo mtoto.
Malizana naye.
Kila kitu nimemalizana naye. 500,000 tu huyo mtoto.
500,000. Sasa 500,000 mimi na majumba na magari na maduka kama haya 8.
500,000 tu.
Sasa 500,000 si kitu cha mtoto tu hicho.
Basi sikiliza bosi, hata ukimpa milioni kwa sababu mimi sina kuamini, wewe mkweli wa Bagamoyo.
Ndio mimi hapa mkula Bagamoyo.
Basi maliza kazi, nimeshamaliza kila kitu.
Sasa unaona maduka? Haya maduka yote ya kwangu mimi. Unaelewa? Haya maduka yote ya kwangu, sio? Na maduka mengi sana.
Bosi tayari 500,000 tu nimemwambia. Nimemwambia hela ndogo tu.
500,000 sio tatizo. Mimi na maduka 7, 10 huko. Sembuse 500,000 tu.
Sawa, nimeshamalizana naye. Nenda tu. We fresh bosi, we nenda tu. Hafse, bosi niangushe basi. Dalali Kiondo. Mimi bosi nitakuwa na wapi hela? Usione hivi navaa pamba nini? Hamna maneno tu haya.
Tutamalizana baadaye.
Haya haya. Haya, poa, hamna wasiwasi bosi.
Uswahilini kwetu jua linawaka.
Mama Sani. Njoo mke wangu. Vipi mke wangu?
Safi mume wangu.
Niambie.
Ehe, kwanza nimekuona wewe baba mda. Ehe, ndio nini kunilisha matango pori? Mimi nimeenda nimebinuka sarakasi, nimekwambia miguu juu mpaka inafika kwenye simbodi. Unajua alichonifanyia yule bwana? Kumbe mmeunga dili mimi nitorokwe. Yaani nimetoa bure, nimekopwa, si ndio?
Wewe dada kwani nani?
Wewe kwani nani? Ah, umejisahaulisha eh? Au kwa sababu ndio ushakula hela ya udalali. Unakutana na mimi pale unaniambia eti wewe mzuri, macho yako mazuri, sijui una shape, sijui una nini, na mwanaume nikikupeleka atakupa 500,000, sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi unajisaulisha. Kwa niona anasema yule dada nimekwambia ndo mtu kweli, eh? Lakini nataka hela.
Wewe kwani dada nani?
Unijui? Leo unijui wewe mzee usiokuwa na haya kwamwe kama bakuli ya udongo. Wewe wakati unanikuta pale unaniambia wewe dada mzuri, umependeza. Mwenzio mimi nina mwanaume ana miela, nikikuchukua wewe nikikupeleka, nimekwambia ukose 500,000, mapozi yako, macho yako mazuri, eh? Wewe.
We dada, tena ishia hapo hapo. Tafadhali njoo taratibu kwenye majumba ya watu eh? Umenisikia? Hivi kwani umefunzwa wewe kweli? Umefunzwa sio umetoka huko moja kwa moja. Isiwezekane mume wangu tusije tukaongea na machizi.
We!
Eh?
Tena unipumu. Tena unipumu kabisa wewe mwenye shepu kama mbao mbovu. Wewe nataka hela yangu. Sikiliza, huyu mumeo huyu. Hey. Hujui kazi yake. Unajua kazi anayofanya? Unajua mumeo kazi anayofanya? Huyu kazi yake ni kudalalia wanawake mitaani, ndo kazi yake. Akikutana na mwanamke, sijui mimi na bosi wangu ana miela, naenda sijui nikikupeleka utapata 500,000, 300,000. Hiyo ndo kazi yake mitaani. Na sisi ndo tushazoea tunakula kupitia yeye. Lakini sasa alichonifanyia bwana huyu, hey, nataka hela yangu.
Mume wangu.
Ndio kumbe umevaa heshima namna hivyo.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Mume wangu. Anachosema udada ni kweli? Eh? Anachosema udada ni kweli? Sina kuuliza wewe, anachosema udada ni kweli? Kwanza dada, samani.
Sikiliza kwanza.
Ungekuja kwanza ukweli umefunzwa wewe. Eh? Umefunzwa sio umetoka huko unakuja huku kurupu kurupu kwenye majumba yetu kwanza kuongea mambo yako ya kijinga kijinga. Mwangalie.
Mke wangu.
Eti unajiita una mume. Huyo mume jana mume gume gume lilomshinda mtume. Eh? Huyo mwanaume huyo anayetembea mitaani anadai wanawake. Eh? Ana kazi ya kufanya. We baba, wewe mwenye mvi kama stiliwaya, nataka hela yangu.
Unasemaje?
Dada, dada,
Hebu nipishe, nataka hela yangu.
Hebu kwanza subiri, wewe dada subiri.
dada, dada.
Ili simu ndo hela yangu hii.
Wewe dada na hela yangu. Na mume wangu. Mume wangu. Kumbe hii ndio kazi unayofanya ya kukodia wanawake za watu. Eh? Ndio kazi unayofanya kukodia wanawake. Umenioa, Kutia aibu mtaani. Eh? Majirani wote wanatutazama sisi. Eh?
Nisamee mke wangu, nakuomba please. Nisamee mke wangu, mimi ndo kazi yangu. Sasa chakula nini unafikiri mke wangu?
Nikusamee? Eh? Nikusamee? Nachotaka mimi hapa, naomba talaka yangu. Sio kwa aibu ulionitia hapa mtaani.
Hapana mke wangu, mimi siwezi nikakuacha.
Naomba talaka.
Nisamee, nitakununulia.
Naomba talaka yangu mume wangu.
Mke wangu nitakununulia simu, naomba nisamee.
Eh? Hey, naomba talaka yangu.
Mke wangu. Please mke wangu.
Nachotaka talaka yangu. Kama hujanijua spinga chukua.
Uswahilini kwetu jua linawaka, moyo wangu nalia, machozi yanataka, kila kona maneno.